Anko Sutwa. Anko Sutwa. Unajua unajichanganyaga sana rafiki yangu. Yaani toka watu walipoamka eti umeketi zako hapo kujisomea vitabu. Ndio maana watu wanakuitaga kichaa.
Wewe umejuaje kama watu wanaita kichaa kama wewe si mmoja wao? Alafu unajua ni watu ambao mjasoma mna matatizo sana nyinyi.
Ah, tusikoseane rafiki yangu. Unajua hapa wengine tumesoma, tuna madigrii ndani, huwezi jua.
Ndio maana nikasema kuwa hamjasoma bali mmesomwa. Maana kila mwenye kusoma lazima ajue kutetea elimu yake. And that is the confusion which is in all Africans. They are believing that's going to school, that to start. Utakuta mwalimu wa Afrika eti amekaa darasani mbele wanafunzi, anawafundisha juu ya uhuru wa Afrika. Sasa huyo muulize nini maana ya uhuru na kwa nini afundisha uhuru wa Afrika, atashindwa kukujibu. Cause hajui nini anachokifundisha. Unapozungumzia uhuru wa nchi fulani, ina maana ni taifa fulani ambalo limetoka kutegemeana kiutawala na nchi nyingine. Sasa ikiwa nitauliza kwamba ni taifa gani la Afrika ambalo limeshajikwamua juu ya hilo, sidhani kama nitapata majibu ambayo yapo sahihi. Only which I believe in this. Baada ya watu wa magharibi ya mbali kubaini kwamba kuna baadhi ya Waafrika ambao wamekuwa na muono ama mtazamo fulani juu ya ukoloni wao huku kwetu, walikubaliana kubadili mfumo wa kiutawala. Tena mfumo huu ambao wanaotumia ni hatari mno, maradufu kuliko ule ambao walikuwa wakiutumia awali. Ndio mara sasa hivi unakuta vita haishi Afrika, njaa haishi Afrika, maradhi ya watoki wa Afrika. Ya Kongo na Rwanda tunapigana, Sudani kule wanauana wenyewe kwa wenyewe, eti Watusi na Watwa hawaelewani, Watusi na Wahutu hawaelewani. Wake up Africa, wake up my Africa. Ina maana mpaka sasa hivi bado hatujajua nini chanzo cha yote haya. Hebu angalia ni jinsi gani watu hao wasivyotaka uhuru wa Afrika. Baada ya Gaddafi wa Libya kutaka kujikwamua juu ya ukoloni wao, alipigwa na kuuawa. Somalia vile vile hawaishi kufuatiliwa kila leo na Marekani. Na pale tusipokuwa na upendo wa Afrika, nchi zetu za Afrika zinapigwa na nchi za kizungu na Marekani pasipo msaada wa mataifa mengine ya Afrika. Eti na wao wanaogopa watapigwa na kunyimwa ile misaada yao yenye kutiwa sumu ya sasa. Uko wapi umoja wa Afrika? Nini maana umoja wa Afrika?
Du, unajua nakubaliki sana rafiki yangu. Sasa sisi kama Waafrika tunatakiwa tufanye nini labda ili kujikwamua katika hili janga?
Very good, nice question. And let me tell you, if it will be very easy kama wakuu viongozi wa Afrika watakwenda kunisikiliza na kuelewa hichi ninachokwenda kukisema. Kwanza kabisa ni kupiga marufuku mashirika na makampuni yote ya kutoka magharibi ya mbali. Kupiga marufuku bidhaa ama biashara yote ya kutoka nje ya Afrika. Tatu ni kujifunza jinsi gani Afrika itakwenda kujitegemea yenyewe. Nne na mwisho ni kudumisha uhusiano na upendo wa kweli dhidi ya mataifa ya Afrika.
We, unafikiri inawezekana kweli?
Inawezekana, lakini itakuwa ngumu kidogo. Sababu wakuu viongozi wote wa Afrika sasa hivi wanafanya kazi kwa maslahi yao. Rais yupo tayari kupokea milioni 10 kwa sababu ya kuteketeza taifa lake. Rais anakubaliwa chanjo ya maradhi ambayo ni ndoto nchini mwake. Na ukikumbuka hivi ndivyo ilivyokuwa toka awali. Mwami au mfalme alikuwa yupo tayari kuachia mamilioni ya watu wake eti sababu ya vijizawadi vidogo vidogo. Na moya kule mali za Waafrika zinaibiwa mchana kweupe na kupelekwa kienyeji. Ndege za mara kwa mara usiku na mchana zenye nembo ya UN. Wake up Africa, wake up my Africa. Najua Waafrika tuna sifa sana ya kuogopa kifo, lakini nenda uwafikishie ujumbe huu. Waambie kwamba kwenda mbele ni kufa na kurudi nyuma ni kufa. Kumbe ni bora sana kwenda mbele na kufa kuliko kurudi nyuma na kufa.
Yaani watu kama hao hapo awali walikuwa wanaitwa wanafalsafa, lakini Kwa sasa tunawaita vichaa.